Bella, hongera.
Asante sana.
Hongera sana.
Nashukuru.
Bonge moja la hatua.
Glory to God.
So far unajisikiaje?
I'm humbled, I'm super excited, nanyenyekea na nina furaha sana kwa kule ambako tunaelekea. Ninamshangaa Mungu, nikiongelea Mungu alikonitoa mpaka nilipo, kutoka BSS, kutoka huko nilikotoka na sasa hivi ni mtumishi wa Mungu nimesimama, ni ushuhuda mkubwa sana. Kwa hiyo I'm grateful.
Unahisi umechelewa sana au it's right time kwako kufanya ile ambalo unalifanya?
It's the right time kwa sababu majira na nyakati yako mikononi mwa Mungu. Kwa hiyo Mungu ndo anayetupangia lini, saa ngapi, imekaaje. Kuna kipindi nikata tamaa nikasema labda mimi sijapangwa kwa mtumishi, mawe yalikuwa mengi sana. Lakini mwisho wa siku watu wamenipokea, wamenikubali na wameiona kazi ya Mungu ikitenda kwenye maisha yangu.
Wanasema ukubwa jalala. Unatajwa kwenye A-list ya waimbaji wa gospel wanawake Tanzania. Wakati unaenda kuandaa kitu kikubwa kama hichi, ukiwa unatajwa kama A-list, pressure yako kwenye maandalizi na uandaaji wa tukio zima ikoje? Na wewe unategemea kudeliver nini kwa watu?
Pressure ni kubwa, pressure ni kubwa sana kwa sababu gospel music kuna namna watu wame underestimate. Yani wanaona ni kama vile ushamba fulani na nini, but tunatamani kufanya vitu vizuri sio tu kwenye upande wa sauti, mionekano, lakini pia standards. Yeah, ndio maana tunagharamika kufanya ibada Mlimani City, the last event imefanya Superdome. Kwa hiyo unaona tunajaribu kuweka ile standard kwa sababu pia vitu vya Mungu ni vya standard. Tunasema Mungu wetu ni mkuu kuliko miungu yote. It means hata sisi watendakazi wake tunatakiwa tufanye kazi katika viwango vile vya juu kama tunavyoona wenzetu upande wa pili. The way wanafanya mambo makubwa. So sisi na sisi tunatakiwa tuwe na hiyo motive ya kutaka kufanya vitu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Sio kwa ajili yetu, lakini Mungu wetu jinsi alivyo tumrepresent kama alivyo.
Watu wanasema kutoa album ni kuteketeza hazina, na wewe unaenda kutoa album ya nyimbo 20. Mtu anasema nikitoa nyimbo 20 kwa pamoja, pap, coming back yangu itakuwaje? Au next time nakuja kufanya nini kwa kuwaridhisha wale ambao walifuatilia album? Wewe kwenda kutoa nyimbo 20 kwa mpigo kwenye album moja, uliwaza nini na nini target yako?
Mimi sifanyi kazi ya Mungu kwa sababu nataka nipate kiki au nijulikane. Ni wito Mungu ameniita, lakini pia amewekeza ndani yangu. Kwa mimi kutoa nyimbo 20 sasa hivi usishangae siku hiyo ya event, by the way tutarekodi nyimbo nyingine za kama 10 mpya. Kwa hiyo mtu ambaye una vitu ndani, Mungu amekuita na Mungu amewekeza, huwezi kuishiwa. Ukifuatilia mama zetu, kaka zetu, kina kaka Mbweni, kina Rose Muhando, for example mama yangu Rose Muhando ameanza miaka gani? Tangu nakuwa mpaka leo hajawahi kuchuja na every day anatupa vitu vipya. So hamna kupoteza kwa Mungu.
Okay.
Yeah.
Wewe umetokea kwenye upande mwingine wa secular. Tumeona waimbaji wa gospel sasa hivi wakishirikishwa kwenye nyimbo za waimbaji ambao wanafanya muziki wa secular. Hujatamani kuwa sehemu ya baraka kwao, pengine kwa kuwaleta kufanya nao, kwa sababu it's not bad, ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Yeah.
Hujawaza kitu kama hicho?
Ningeweza kuiweka kwa hekima sana hiyo, kwa sababu ni swali la kijanja hilo na niweka matatani. By the way, kwanza nawashukuru kwa sababu pia ni watu supportive sana. Nimewaona wakija kama Kajala alikuja kwenye event yangu, nilishangaa ni mtu mkubwa, sijamwalika. Nimeona kina Irene Uwoya wanaimba nyimbo zangu na ni watu ambao ningetamani wafike niwaone. Lakini kwa habari ya kusema kufanya kazi na mtu ambaye anafanya secular ni mpaka nipate mwongozo, kwa sababu hizo ni falme mbili tofauti na hata misingi yake ni tofauti. Unajua upande wa gospel huimbi tu kwa sababu unaburudisha watu, lakini kile unachokiimba lazima watu wawe wanakielewa. Kwa hiyo nikimuimbisha, let's say leo ninaamua kumuimbisha mtu fulani au msanii fulani wa secular, je, anachokiimba ni halisi kwake? Anakielewa? Kama hakielewi na sio halisi, inakuwa ni burudani. Na sisi sio waburudishaji, sisi ni watu ambao tunafanya kwa ajili ya mtu mmoja kupona na ni kujenga ufalme wa Mungu. Lakini Mungu akisema fanya na huyu mtu, nitafanya kwa sababu najua ana mipango, anaijua mbele yetu zaidi kuliko sisi.
Unasema ulimuona Kajala kwenye event yako, uliona kina Irene Uwoya na wasanii wengine maceleb wengi wakiimba nyimbo zako. Ukiona wanaimba nyimbo zako, ukiona wana attend kwenye event zako, nini ombi lako kubwa?
Kwanza ninamshukuru Mungu, ninanyenyekea kuona watu kama hao wanasikiliza nyimbo zetu. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba kile ambacho tunakifanya kina impact.
Cha msingi sana ni pale unapofanya kazi ya Mungu ilete matokeo kwenye maisha ya watu na iwajenge watu, iwabadilishe watu. Kwa hiyo ombi langu ni vile ambavyo kile wanachokiimba kiwe halisi kwenye maisha yao, isiwe tu kwa hisia, lakini Mungu aguse maisha yao, ikiwezekana pia na wenyewe wamjue Kristo.
Okay.
Ni maombi yangu ya kila siku.
Mimi natamani kuwa sehemu ya uhudhuriaji wa event hiyo kubwa.
Karibu.
Naamini kuna vitu vingi nitaviona, lakini kikubwa ambacho nitakiona pia ni namna ambavyo utaonekana. Kwa sababu unatajwa kati ya waimbaji wa muziki wa Injili ambao huwa wanazingatia sana mambo ya mionekano, stylish na kila kitu.
Yeah.
Kitu gani kinakufanya uwe hivyo? Tujazoea waimbaji wa muziki wa Injili wakiwa wanajipangilia kwenye masuala ya muonekano na vitu vingi.
Okay. Mimi napenda kupendeza, napenda kunukia. Kama uko karibu yangu unaweza ukaisikia nanukia.
Sikia.
So napenda kujipenda kwa sababu Mungu wangu alinipenda, mimi ni wa thamani sana mbele za Mungu. Kwa hiyo ule uthamani lazima niuishi. Lakini pia mimi napenda mambo ya fashion, mimi ni designer, huwa na design outfits zangu mwenyewe, nachora mwenyewe, nampa tu fundi idea ananitengenezea, kwa sababu natamanigi sana pia watu wa gospel tutokee kitofauti, tupendeze. Kwenye upande wa gospel pia kuna warembo, kuna watu wanapendeza, kuna watu matajiri pia. Sio lazima awepo Beyonce, akija hapo ndo unatoa macho. Hata mimi nikiingia unatakiwa utoe macho, lakini kwa utukufu wa nani?
Oh Mungu.
Na katika hali ambayo itamtukuza Mungu. Yeah.
Hujawahi kupigwa mawe kwenye hilo eneo kwa sababu wapendwa, kuna namna yetu ya uonekanaji tumeizoea. Wakikuona Bella Kombo leo umepiga suti fulani ya suruali, hawajawahi kuweka question mark na zikakudisappoint?
Maswali ni mengi, sio tu kwenye kuvaa, kwa sababu tunatofautiana ufahamu, tunatofautiana imani, tunakulia wokovu kila itwapo leo. So maswali ni mengi. Honestly, nimeshaulizwa kwa habari ya suruali. Kwa mfano tukianza kudiscuss suruali hapa ni another story, yani hiyo ina another project. Lakini mambo ya tattoos na nini, kuna wengine hata ukiweka makeup ni tatizo. Kwa hiyo hauwezi kumplease kila mtu, lakini tunachofanya kwa upande wangu mimi huwa namuomba Roho Mtakatifu. Nikisikia amani kwamba hiyo mtumishi vaa, nitavaa. Mimi siwezi kuwapendeza watu wote. Yesu mwenyewe kuna watu hawakumkubali, kuna watu wali raise maswali. Kwa nini anaponya siku ya Sabato? Kwa nini hichi, kwa nini kile? Kwa hiyo we cannot please everybody, we can't. Mwisho wa siku tutafanya kile ambacho tunaweza na Mungu atatukuzwa.
Kenya nyumbani, Kampala, yes, Kampala, Uganda nini.
My second home. Yeah.
Mimi kitu ambacho kilinishangaza ni safari yako wewe kwenda kihuduma Dubai, na tunajua kwamba Dubai ni sehemu ambayo imetawaliwa na wenzetu.
Yeah.
Ilikuwaje ukapata mwaliko Dubai, na baada ya kufika Dubai walikupokeaje?
Mwaliko wa Dubai, yule mtumishi wa Mungu aliandaa ibada alikuwa anatokea Kongo, lakini aliamua kufanya ibada yake Dubai kwa sababu ilikuwa ni ibada ya kibiashara. Ameita watu mbalimbali pale Dubai. Kwa mmoja wa waimbaji ambao walikuwa considered kuhudumu, na mimi kwa neema ya Mungu nilikuwepo. Na nilipokelewa vizuri sana na nilienda na timu yangu. Ni mara chache sana utaona mtumishi wa Mungu amealikwa akabeba na timu yake nzima.
Team, yes.
So unaweza kuelewa ni kwa ukubwa gani ibada hiyo ilikuwa. Kwa hiyo ninamshukuru sana mtumishi wa Mungu ambaye amenialika na nilipokelewa vizuri Dubai.
Kuna mtumishi mmoja wa Mungu mwaka jana kama sikosei, alikuita madhabahuni kwake, kama sio Kenya, Uganda, utanikumbusha kama nakuwa sio sahihi, Kenya.
Kenya.
Alikuita akakuanoint, akakwambia na kuona kwenye viwango vikubwa sana, na mwaka unaokuja, I mean ulikuwa ni mwaka 2023 au ulikuwa ni mwaka 2023, ni mwaka 2023. Akakwambia mwaka 2023 na kuona ukitumika katika viwango vikubwa na Mungu atakutumia sana.
Yeah.
Uliona hiyo feedback baada ya hiyo anointing?
Absolutely right, kwa sababu hiyo ilikuwa ni kama 2 years ago kama sijakosea, na kwa kweli ndani ya hiyo miaka miwili Mungu amenipa speed. Naendelea kukua, bado sijafika, lakini kuna sehemu pia nilitoka na kuna sehemu nipo.
Okay.
Kwa hiyo ninanyenyekea kwa neno ambalo lilitolewa na limekuwa halisi kwenye maisha yangu.
Collaboration kwenye nyimbo 20 tutegemee.
Of course, nimefanya collaboration tayari na Takindo.
Okay.
Nimefanya collaboration na karibia waimbaji wote wa Tanzania.
Okay.
Zingine zimeshatoka, zingine hazijatoka. Kwa hiyo nyie mkae tu mkao wa kula. Focus, lakini pia Mungu amekuitia nini? Kabla huja focus, sorry, kwanza jua wito wako ni nini. Most of the time tunakuaga kwenye nafasi ambazo sio zetu, alafu unaanza kumlaumu Mungu. Mimi sio mtangazaji.
Leo siwezi tu nikatoka nikaanza kujipambania kwenye utangazaji. Yaani nitahaso, sitotoka, sitafanikiwa. Nitahisi nina gundu, lakini shida siko sehemu sahihi. Kwa kwanza mwambie Mungu mimi niko wapi? Kuna watu wengi wanataka kuwa kama Bella, kuwa kama Rehema, kuwa kama Zoravo, lakini sio mwimbaji wewe. Unakuta kitu anachokiimba kwa kweli hata ukisikiza unasikia makelele.
Tofauti.
Kwa hiyo kijana mwenzangu, binti na wadogo zangu huko nje, make sure unaelewa ndoto ambayo Mungu ameweka ndani yako. Ukishajua hicho tu, kuanzia hapo utaanza kufanikiwa. Cha pili, focus na kuwa na uvumilivu. Yaani katika kila kitu uvumilivu, yani uvumilivu ndio kila kitu.
Okay.